Wote tunajua utamu wa mbaazi. Kwa hiyo leo nataka nionyeshe namna rahisi kabisa unaweza kupika mbaazi zako za nazi. Kwanza hakikisha kwamba umechemsha mpaka mbaazi zimeiva, na unatakiwa ukumbuke kwamba mbaazi jamani ni moja kati ya nafaka ambazo hazina rojo zenyewe kama zenyewe, na hizi tunaenda kutumia mbaazi mbichi. Kwa hiyo utaanza kwa kuandaa viungo vyako, iwe ni karoti, hoho, vitunguu. Kama mimi hapo nimeweza kuweka karoti, vitunguu, hoho za kijani, hoho nyekundu, hoho za njano. Sio lazima uweke hoho, lakini mimi binafsi nipo sehemu au nipo mazingira ambayo hoho zipo. Kwa hiyo utaandaa pia na nazi, na kama ni mpenzi wa curry powder utaandaa curry powder. Hakikisha kwamba mbaazi zimeiva, mbaazi ni laini, na ukumbuke kwamba mbaazi haziweki rojo kama ilivyo njegere au maharage. Utaandaa sufuria yako kama hapo, yani sufuria nzuri tu ambayo utaungia, na utaweka mafuta kidogo sana kwa sababu tunaenda kuungia na nazi. Kwa hiyo utaweka viungo vyako, vitunguu. Wote tunajua jamani utamu wa mbaazi. Mbaazi utamu wake na UBWABWA. Sasa hapo utakaanga vitunguu. Hakikisha kwamba vitunguu hivyo vimekaangika. Yani mimi binafsi sipendagi vitunguu viungue. Napendaga tu vikishalainika pale niweke na ufatia. Kwa hiyo nimeweka hapo karoti, na ukiangalia vizuri hizo karoti nimezikata mikato ya aina mbili. Kwanza nimeikata kwenye cubes, yani ndogo ndogo, na pia nimezisaga. Nia ya kusaga ni kwamba iweke rojo kwenye mchuzi wa mbaazi. Kwa hiyo unaweza pia ukasaga hata na hoho ili iweke rojo. Kama ni mpenzi wa nyanya unaweza ukaweka nyanya pia, lakini nyanya zisiwe nyingi, labda nyanya moja mbili. Mimi sikutaka kuweka nyanya. Kwa hiyo utapika mpaka vitakapoiva. Lakini hakikisha kwamba viungo ndani vinakuwa haviungui. Kama unapenda, yani unapokula mboga uisikie ile ladha ya viungo. Kwa hiyo ukishaweka vyote vikawa tayari vinaonekana vimeiva, sasa utahakikisha kwamba yani vinaiva sasa, yani vinaiva kwa ndani, kuanzia hoho, karoti zote zinaiva. Hapa ndo hatua nzuri sana ya kuweka nyanya kama utakuwa na nyanya. Kwa baada ya kuwa zimeshaiva sasa utaweka mbaazi zako. Mimi napenda kuweka kwa mfumo wa kuzikaanga kwanza. Kwa hiyo utaweka mbaazi, baada ya mbaazi utaweka na mchuzi wake ule, ile supu yake ile utaweka, kisha utafunika, utakoroga kidogo, alafu utafunika. Ila hakikisha kwamba unavozikaanga, kwa sababu hizi mbaazi hazina rojo. Kwa hiyo weka kaanga. Baada ya hapo utaweka maji yale yale ya mbaazi, huo mchuzi, kisha utafunika. Kama utataka labda maji iwe mengi, utaweza kuongeza maji, au pia tunaweza tukaacha, kwa sababu tunaenda kupikia nazi, tutaweza tukaweka nazi ya pakti au nazi ya kukuna. Nazi ya kukuna inakuwa na maji. Kwa hiyo tunasubiri hapo, vimeshaweka sasa, tunafunika ili vichemke kidogo tu, kwamba supu na hoho zile na viungo vichangamane, bila kusahau dawa ya jikoni aka chumvi. Tunafunika, tunangojea vichemke kidogo, yani kuchemka kama dakika 3 au 4. Baada ya hapo sasa tayari tunaweka nazi, na kumbuka kwamba rojo la mbaazi linatokana na wingi wa nazi. Sasa mimi nimeweka nazi hiyo ya Azam na niliweka pakti mbili. Bahati mbaya sikuweza kuonyesha pakti ya pili kwa sababu video nilisahau kubonyeza record. Kwa hiyo tukaweka nazi mbili. Utakoroga ni mpaka tu itakapoanza kuchemka ili kuzuia tui lisikatike. Kwa baada ya kuwa tui limeshachemka, utaacha lichemke. Maana nasisitiza sana, rojo la mbaazi linatokana na wingi wa nazi. Kwa hiyo Hapo ukishachemka wewe mwenyewe utakadiria kwamba mchuzi unaotaka uwe mzito mzito au unataka mchuzi mwepesi. Kwa hiyo utaongezea na tumaji maji ili tupate ile ya kuchemkia. Baada ya hapo, tui linakuwa lipo safi. Mbaazi ikishachemka ikipata moto, tui likiiva, basi unaweza kuenjoy mbaazi zako na ubwabwa au mbaazi zako na ugali au mbaazi na viazi, ila mimi napenda sana mbaazi na wali. So guys, kama bado huja subscribe, karibuni uweze kusubscribe and let's meet on the next video.